Hifadhi ya Misitu Kaskazini mwa bonde la Ufa Anthony Musyoka, jambo ambalo wakazi hao wamesema kuwa litawanyima haki zao wakati wanatumia misitu hiyo. Wakizungumza kwenye mkutano wa dharura ambao uliwaleta pamoja wakazi kutoka eneo hilo katika eneo la Yokot katika eneo bunge la Keiyo Kaskazini, wakazi hao walighadhabishwa na kile ambacho wamesema kuwa kuna mwanakandarasi ambaye alikuwa ameanza kujenga ua katika msitu wa Kesap kando na makubaliano yao kuwa ua hautawekwa kwenye msitu huo.
Because the power belongs to these people. Kitu ya maana ungekuja ongea na wao kwa upole. Bwana Musyoka, tunajua kwamba huko Embobut watu wale encroach forest wakapewa pesa kwamba watoke, si walilipwa na serikali. Mbona usiende kuanzia mahali pale, mahali penye watu washapewa pesa na wachatoka, lakini unataka kuja Kapteren mahali penye hakuna kelele hata kidogo?
Sisi tumesema hiyo maneno ya kupuuza wananchi tumekataa, na tumesema fencing haitafanyika.
Na mimi niliuliza maswali moja tu wakati tulikuwa na hawa. Yes, mumesema tufunge. Hatujakataa. Na mmesema raia wako na 16 user right. 17. At number 1 grazing. Number 2 kuni. Number 3. Lakini atebe hii saa hizi venye forest iko wazi. Rights ngapi iko ile inaenjoywa na wananchi?
Ule mtu alikuja hapa kuweka hiyo demo, ilisema hatuja contract. Yule alikuja na yule alikuwa hapa ametumwa na Kenya Forest Service.
Tuelekee Kilifi. Baadhi ya viongozi wa kisiasa kaunti ya Kilifi wameitaka idara ya polisi kuwaachilia